Big announcement imewekwa hivyo. Big announcement kwa sababu ni tangazo kubwa. Tangazo kubwa kwa maana ya ukubwa wake. Kwa hivyo, cha kwanza kabisa nataka kusema mwaka 2022 Spiritword Ministry imedhamiria kufanya kazi. Ndio tangazo kubwa kuliko yote. Imedhamiria kufanya kazi. Na inafanya kazi na wewe. Nimependa alivyozungumza ndugu yangu hapa Kristo hapa kwamba anapenda kufundisha na yuko tayari kutumwa. Spiritword Ministry inataka watu wa kuwatuma sasa. Sio, yani tunataka serious watu wa kuwatuma. Nataka list ya watu wa kuwatuma. Popote mnatutazama kwenye TV, najua big announcement imetangazwa muda mrefu, tutatangaza ni hili moja tu kubwa. Tunataka kuwatuma watu. Tunataka listi ya watu ambao wako tayari kutumwa. Tuitane, tukae, tupikane, tutumane. Twende tukaseme maneno. Twende tukayahubiri maneno. Twende tukayazungumze. Tanzania inatusubiri. Kila siku napokea message. Arusha mko wapi? Moshi mko wapi? Ihimo mko wapi? Sijui wapi mko wapi? Yaani zinakuwa ni message nyingi mno. Umefika wakati sasa tunataka tumtume mtu Himo, tunataka tumtume mtu Arusha, tunataka tumtume mtu pale tulikata kona kwenda nani Simanjiro panaitwa nini? Hedaru sijui. Hedaru, tunataka tumtume mtu kila mahala. Tutume mtu Mtwara, Lindi, wapi? Hatuwezi kuwatuma kama hawatatokea. Tangazo kubwa ni hili. Umefika wakati umeyasikia haya maneno kwa muda wa kutosha mno. Umefika wakati wa kuanza kuyatumikia haya maneno. Kuondoka kwenda kuyasema. Mission kabisa, mtu unaondoka anasema naenda sehemu fulani kwenda kusema haya maneno. Huo wakati umefika. Kuanzia dakika hii ninapotangaza hapa, naanza kupokea majina ya walio tayari kwenda kuyasema haya maneno. Yaani utaenda unapopenda wewe, utaenda kule Kristo anapenda uende. Ndio utaenda. Tukisema tunakutuma na Njilinji, unaenda na Njilinji. Unaenda kusema. Na unaenda kusema kwa imani. Nashukuru Mama Bishop leo ametuanzishia hapa kwa imani. Baba, wakati ule kule nipo kwenye ile kule kwenye dini nyingine. Baba kule alikuwa anatutuma kwa imani. Yaani unatajiwa tu eneo. Unaenda sehemu fulani, unaendaje, unajua wewe ukifika kule unafanyaje, itakuwaje hivyo. Na watu walikuwa wanaenda wanadeliver. Wanafanya vitu vikubwa. Sasa umefika wakati kutangaza haya mambo, kutangaza kizazi hichi kisicho dhambi ulimwenguni. Tumepiga sana angani, hata tekniki za kivita zilivyo, unapiga angani, unapiga angani, lakini kama utaenda infantry, kama utaenda kwa miguu, hauwezi kutangaza ushindi wa vita. Kwa sababu waenda kwa miguu, askari wa vita, Machichi najua ni askari, ninavyozungumza hivi anaelewa. Askari wa miguu ndio wanatangaza kilichotokea, si ndio Machichi? Sasa ni wakati wa kutuma askari wa miguu chini waende. Tumepiga sana angani, piga sana TV, piga sana redio, piga nini, piga mitandao. Sasa tunataka mtu aende infantry. Tumtume huko atuletee taarifa jinsi tulivyoshinda. That's the biggest announcement ever. Ni tangazo kubwa kuliko yote. Kwenda kukitangaza kizazi kisicho na dhambi, sinful generation, katika mwaka huo, mwaka 2022, 2022, tutangaze kampeni kubwa kabisa, sin free generation, kizazi kisicho dhambi, sin free generation.
Hiyo sin free generation itatangazwa na wewe. Iko tu hivi.